Wa hafidhahu fi qalbihi wa jara ala lisanihi wa ballaghahu li ummatihi faqad tawalla Allahu hifdhahu binafsihi. Faqala ta'ala: inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa majina naitwa Khansaa bint Ali. Leo nitawaelekeza kuhusu umuhimu na ubora wa kusoma na kuhifadhi Qur'an. Qala ta'ala: inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hiki kitabu kinampeleka mja kutenda mambo yaliyonyooka. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana, yeyote atakayesoma herufi kutoka kwenye kitabu cha Allah basi ana jema. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema hilo ni sawa na thawabu 10. Hebu tufikirie kisha tuvute picha ya zile herufi za ujaia, alifun, ba, ta, tha. Kila ukisoma herufi moja unapata thawabu 10, na hii ni kila ukisoma. Ndugu wazazi na wageni waalikwa na wanafunzi, leo tunaona hii ni faida kubwa kwetu sisi Waislamu kupata thawabu za wazi. Pia Mtume anasema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwama wa yadh'u bihi akharina, hakika Allah anawapandisha watu kupitia hiki kitabu na wapo anaowashusha. Yani Qur'an ni mawili kati ya moja, ima ikunyanyue au ikushushe. Pia Mtume hajaishia hapo, akasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye anajifunza Qur'an na pia akaisomesha. Mbora kati yetu sisi ni hao walimu wetu wa Qur'an, wao ndio wabora kuliko wengine wote. Pia inabidi tuwatukuze hao walimu wanaotufundisha Qur'an na tutoe mengi kutoka kwao. Ticha Magingo sio anafundisha masomo ya sekula, pia anafundisha Qur'an, ni mbora wetu. Sheikh Ali na walimu wote wengi. Hebu tuangalie Qur'an inasema nini kuhusu tabia njema. Anasema Allah, wa innaka la'ala khuluqin adhim, si vingine bali ni wewe Muhammad ndiye uliyepo juu ya wenye tabia njema. Na tabia njema ya Mtume ilitokana na Qur'ani nzima, na mwenendo wa Mtume ni Qur'an. Ukitaka kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima uijue Qur'an. Pia Mtume anasema, man arada dunya fa alayhi bilquran, anayetaka dunia basi ashikamane na Qur'an. Wa man arada al-akhirah fa alayhi bilquran, na anayetaka akhira basi ashikamane na Qur'an. Wa man arada ma'ahuma fa alayhi bilquran, na anayehitaji yote mawili, akhira na dunia, basi ashikamane na Qur'an. Ndugu Waislamu, hii ni faida kubwa kwetu sisi Waislamu. Kama unahitaji dunia, lazima ushikamane na Qur'an, na kama unahitaji akhira, lazima ushikamane na Qur'an, na kama unahitaji yote mawili, lazima ushikamane na Qur'an. Nayoongea hapa sio ya uongo, ni ya ukweli, na nimetoa mpaka aya Quran, na Allah huwa hasemi uongo, na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu alikuwa ni mhitimu wa darasa la 7, lakini pia ni mtoto wa Sheikh Ali Asa Ali. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Tumeona namna watoto wanaotoka kwenye mishipa ya Qur'an namna wanavyokuwa. Mwenyezi Mungu azidi kuishikisha hii kamba yetu, watoke watu waje watu, watoke watu waje watu, mpaka kiyama kisimame. Na hii ndiyo kazi kubwa ya Ibn Jazari. Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani nashuhudia yanayoendelea na ndiyo ambayo yaliyomo ndani ya shule yetu ya Ibn Jazari. Mtoto akitoka hapa ana uwezo wa kufikisha neno la Mungu huko anapokwenda, na hili ndilo ambalo linalotakiwa katika dunia tuliyokuwa nayo leo. Amani tunayoitaka Tanzania, bila ya dini hakuna amani, bila ya Qur'ani hakuna amani. Leo hapa tumekaa tunawafanya haya kwa sababu ya Qur'ani ipo humu ndani, ndio maana tuna utulivu huo, ndio maana haya mazuri yanayoendelea kwa sababu Qur'ani imetawala.